Yesu asifiwe. Waisraeli balechile mwilungu, Israeli alechile mwilungu, lola ombele lokelo lombele nobe lola unuma, basolokoto bale mu bachanga, lwande na lwande mana Musa. Israeli alechile mwilungu, Israeli alechile mwilungu, lola ombele lokelo lombele nobe lola unuma, basolokoto bale mu ochanga, lwande na lwande ngolo cha imana Musa. Taole, taole ombe ya yeta, taole tata, taole ombe ya ye, ombe yetu tata, taole ombe ya ye, ye tata taole ombe ya ye, ye tata taole ombe ya ye, ombe tata taole ombe ya yeta, ombe ya Aburahamu taole ombe ya yeta, ombe ya Musa taole ombe ya yeta, taole tata taole ombe ya kitaka ya taole ombe ya yeta ube. Haleluya, amena. Sifa kwake yeye aliyeshinda mauti. Haleluya, asante Bwana. Fungua kitabu chako katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 tutasoma mstari wa 16 hadi 17. Tunasoma: kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kushuhudia. Amen. Tutasoma andiko la pili katika kitabu cha Wafilipi. Andiko letu la pili, barua ya Mtume Paulo kwa Filipi. Barua ya Mtume Paulo kwa Filipi, sura ya pili mstari wa 5 hadi 9. Iweni na nia hiyo ndani yenu, ambayo iliyokuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akauona kule kushikamana nacho Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza msalabani. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, ama Mungu alimuinua mno, jina lile lipitalo kila jina. Hilo ni neno la Bwana. Amena. Tutazungumzia agizo, nini maana yake utumishi huu kwenu? Kichwa cha neno, nini maana yake utumishi huu kwenu? Hayo ni maneno ambaye Mungu aliweza kuambia wana wa Israeli wakati ambapo wametoka katika nchi ya Misri, walipokuwa katika utumwa hapo Misri. Wazazi walitarajiwa kuitumia Pasaka. Wazazi walitarajiwa kutumia Pasaka kuwafundisha watoto wao ukweli wa jinsi ambavyo Mungu aliwaokoa kutoka katika utumwa wa dhambi na kuwafanya watu wenye thamani chini ya ulinzi na uongozi wake. Wewe ambaye umeitwa mzazi, Mungu alitaka ya kwamba wakati unapotumia Pasaka inafundisha watoto wako. Watoto wako watakapoelewa jambo moja la ukweli, watajua ya kwamba tulikombolewa. Kwa sababu watoto wa Israeli walikuwa na maswali wakati ambapo wazazi wao wanaposherekea sikukuu ya Pasaka. Na Mungu kwa sababu hakupenda ya kwamba wazazi washindwe kuleta jibu kwa ajili ya watoto, alibidi awaambie ya kwamba wakati ambaye alipopiga wa Misri ule usiku, sisi Mungu aliweza kutulinda. Passover alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli kwa sababu kulikuwa alama ya damu ambaye Mungu aliambia Musa, ila katika kila nyumba wamchinje mwana kondoo wa Pasaka, jinsi ambapo watakapo mkula. Na ikiwa ya kwamba katika jamaa yako haiweze kumaliza, unaita jirani yako, Kwa sababu Mungu alipenda ya kwamba inapofika asubuhi kusisalie kitu, iwe imekwisha kumalizika. Ilionyesha ndio watoto mjue ya kwamba tumeokolewa na Mungu akatufanya tuko watu wa thamani na tuko chini ya ulinzi wa Mungu, ulinzi wa Mungu na kuongozwa na Mungu. Na wewe mzazi ambapo uko mahali hapo, ulisema uliamini, ulisema uliokoka, lakini wakati ambapo tutakuwa hapo tutaona ya kwamba wewe peke ni ushuhuda wako, wewe peke. Hatutakupelekea pale ili ukamate. Ni wewe peke utatujulisha ya kuwa umeokoka ama umeokolewa. Ni wewe peke utatujulisha ya kwamba unaamini. Kila mara unafika hapa na kila mara tunafanya meza ya Bwana, wewe ambaye hausimame, ni wewe peke. Haukukatazwa na mtu, hakuna aliyekutilia mpaka. Ni wewe peke umeweka ukombozi wako, haujakuwa kweli. Kwa sababu hapa amesema kufundisha watoto, watoto wataelewa. Na uko na watoto ambapo uko naingia nao kanisani hapa, lakini wakati wanaona ya kwamba meza ya Bwana imewekwa, wakati umefika, wewe umekaa chini, watoto wako na mashaka na wewe, kwa sababu hauambie ukweli. Ni kusema baba hayaokoka, ni kusema mama hayaokoka. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Isingalikuwa hivyo, mimi na wewe ambaye tuliamini, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ukiamini na ubatizwe, yaani umekufa na uende kuzikwa, na baadaye unafufuliwa, unakuwa kiumbe kipya. Sasa wewe ulishapita, uliamini, ukasema ya kwamba wewe umekufa, na baadaye ukasema ya kwamba tuende tukubatize, tukakuzika, na sasa umekuwa katika serkeye, ndio kanisa, ndio maana ya ule msalaba, umekaa pale. Sasa unahitaji ya kwamba ili upate kufufuka. Sasa wewe kufufuka kwako unakuonea mashaka, kwa sababu ni hiyo meza ya Bwana inaonyesha ya kwamba mimi nilikufa pamoja na Kristo, nikazikwa pamoja naye, nikafufuliwa pamoja naye. Tunaanza sasa hatua ya kuweza kutembea na yeye. Na yeye kuna maneno ambapo aliyoyasema kwa ajili yetu. Hiyo yalisemewa katika Agano la Kale, ilikuwa iko swali ambapo watoto wa Israeli wataweza kuuliza wazazi wao, na Mungu alipenda ya kwamba ili wazazi wasiweze kuhatahata na kusema. Biblia ina majibu yote. Tuliokolewa sisi, tuliokolewa, lakini Wamisri walipigwa na Mungu, na Mungu akatufanya ya kwamba ili sisi tumekuwa watu wenye thamani, watu wenye kuwa na valeur machoni pa Mungu. Neno la pili, Ya kwamba sisi tuna watu ambapo tuna ulinzi wa Mungu. Neno la tatu akasema ya kwamba sisi tunaongozwa na Mungu. Sema amena. Haleluya. Katika sisi wa Agano Jipya nayo inataka kutuambia nini? Vivyo vivyo chakula cha Bwana Pasaka ya waamini wa Agano Jipya imewekwa kutukumbusha juu ya wokovu katika Kristo na kukombolewa kwetu kutoka dhambi na vifungo vya shetani. Kwa sisi wa Agano Jipya, sisi wa Agano Jipya imeitwa ni chakula cha Bwana. Hicho chakula cha Bwana, Bwana alikifanya mbele hajatolewa. Bwana alikitoa mbele hajakamatiwa, mbele hajakufa. Ndio maana amesema ni ukumbuko, ukumbusho, mtakumbuka. Lakini anafanya angali na uzima wake. Chakula cha Bwana, Pasaka. Waisraeli wao waliita ni zabihu, zabihu ya Pasaka, zabihu. Lakini kwetu inaitwa chakula cha Bwana, Pasaka ya waamini. Imewekwa ni ukumbusho. Neno ukumbusho tutaliangalia jinsi ambapo inasemwa ukumbusho juu ya wokovu katika Kristo na kukombolewa kwetu kutoka katika dhambi. Kuna vifungo aliyesimamia wakati ambapo tumeanza ile saa yetu ya kwanza ya kuweza kuomba. Aliambia ranje moya ya kwamba mutaombea vifungo. Watu wanafungwa, wanafungwa na shetani, lakini wakati unapokula Pasaka, chakula cha Bwana, ujue vifungo vyako vimefanya nini? Vimefunguliwa. Sema amena. Lakini wewe kila siku unakuja kanisani na kila siku ambapo meza ya Bwana inafanyiwa, lakini wewe upende kula, ungali unafungwa, kwa sababu itakapokufungua ni hii. Tumefunguliwa sisi kwa damu ya Yesu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, si damu ya nyama, damu ya zamani, damu ya mwana wa Mungu. Sasa wewe umekataa, hii ndio yenyewe inatufungua. Ulishaikaa muda umebatizwa, uko na miaka ya ubatizo, sijua miaka 30, miaka 15, miaka 5, lakini wakati ambapo ufunguo wa wokovu wako, haungepata wokovu kama Yesu asingalimwanga damu yake. Sema amena. Ni kwa sababu alimwanga damu yake ndio wokovu unaweza kusema. Lakini sasa kipindi kile umekiwekewa ili ukuja kweli, nafsi yako, roho yako, akili yako ishuhudie nimekombolewa kweli na damu, si ya mbuzi wala ya ng'ombe, bali ni damu ya thamani, damu ya mwana wa Mungu. Sema amena. Haleluya. Damu ya mwana wa Mungu. Lakini wewe unakimbia, unatoroka juu ya nini? Aha, sawa.
Uliokolewa. Wamesema kwetu kuko mambo mawili. Unaweza kuwa na wokovu kwa sababu umetoka pale nje ya uko ndani, lakini unafungwa. Sema amena. Lakini unafanya nini? Unafungwa. Ni nini? Unaona Lazaro, Yesu ambapo alisema Lazaro njoo, akafufuka. Alikuwa iko mzima, lakini kama asingalifunguliwa angetembea? Angetembea? Wangesema amefufuka. Kwa nini Yesu alisema mumfungue? Na wewe kweli umeisha amini, na wewe kweli umekwisha kuokoka, unasema umeokolewa na umeimba hapa, tumeona umecheza, mbingu zimefurahi, lakini tutaona kama umefunguliwa utafika hapo. Meza ya Bwana iko kwa ajili kukufungua wewe. Sema amena. Ndio ufunguo. Naona wahubiri wanasema maneno sana, mkuye tutawafungua, tutawadelivre. Hauwezi, mwanadamu hawezi kudelivre mwingine. Yenye itakufungua ni damu ya Kristo. Na Yesu alisema maneno mawili. Alisema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli. Na neno ndio hii. Haleluya! Hili ni neno, tutaliona maandiko jinsi inasema. Kama Wafilipi ameweza kusema maneno haya, yeye alikuwa na utukufu wa Mungu, yeye ni Mungu wa milele. Lakini huyu Mungu wa milele anapaswa afanye nini ili akomboe? Inabidi awe na mwili. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 akasema neno likafanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee wa Mungu, mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Neno likageuka nini? Mwili likavaa. Na ndio maana alisema ya kwamba mfano wa mwili wangu. Sema amena. Haleluya. Sasa wewe unakataa kitu ambapo kitakufungua. Kama Yesu asingalivaa mwili, neno asingalivaa mwili, hatungeokolewa mimi na wewe. Mimi na wewe hatungalipata wokovu. Lakini tumepata wokovu kwa sababu neno likavaa mwili, Mungu akavaa mwili. Sema amena. Sasa wewe unakimbia mwili, mwili wako unaukimbia. Unadanganya nani? Unajidanganya wewe mwenyewe. Haudanganye mtu, haudanganye mbingu, haudanganye kanisa, haudanganye washirika, haudanganye wachungaji. Unajidanganya wewe peke. Lakini wakati ambapo ungeweza kutuambia ya kwamba mimi nimehitaji nibatizwe, na tukisema ya kwamba hapana, hatutaki wewe ubatizwe, ungesema maneno mengi. Ungeweza ukasema maneno mengi, lakini tumekukubalia kwa sababu ni uamuzi wako mwenyewe. Na tena ni wewe peke utachukua mzigo wako. Ni wewe peke tena unakatala kile ambapo ulichokiri ya kwamba nimekiamini. Sema amen. Wakati Bwana Yesu alitoa mkate kwanza na kushukuru. Mkate huu ulikuwa mfano wa mwili wake. Hivi alishukuru Mungu kwa mwili wa mtu aliopewa ili aweze kuja kufa kwa dhambi za dunia. Kama Yesu alishukuru, ndio pale tumesoma Yohana 1:14 mstari wa 14. Alishukuru, anaona mie Mungu, mie neno, na Mungu ni neno, mie roho, na Mungu ni roho. Ninataka kukamata mwili, ninakushukuru Baba kwa sababu unanipa mwili ili nikomboe ndugu yangu. Sema amena. Amena. Kama angevaa mwili tusingalikombolewa mimi na wewe. Tumekombolewa kwa damu. Yesu akomboe ulimwengu. Wakati Mwokozi aliposema huu ni mwili, ilitaka kumaanisha nini? Mwili wangu. Alikuwa akisema kwamba mkate huu uligeuka mwili wake. Na haya mambo aliyasema angali hai. Alikuwa bado hajakamatiwa, alikuwa bado hajakufa, lakini ameshasema. Katika kanisa la Kikatoliki linafundisha kwamba mkate na mvinyo zinageuzwa kuwa mwili na damu ya Kristo, vinageuzwa. Mbali kanisa la Luther linasema utofauti. Kanisa la Luther linafundisha kwamba mwili na damu ya Kristo ni ndani ya, pamoja na chini ya mkate na mvinyo juu ya meza. Utofauti wa kanisa la Luther, yaani Protestant. Anasema ya kwamba ndio imani ambapo tunaamini. Anasema ni kwamba mwili na damu ya Kristo ni ndani ya, pamoja na chini ya mkate na mvinyo juu ya meza.
Tumeweka juu ya meza.
Mawazo haya inapaswa tukumbuke ya kwamba wakati Bwana Yesu aliposimamisha ukumbusho huu, mwili wake ulikuwa haujatolewa bado. Wakati ambapo alituma wale wanafunzi wawili ili waende wakakute ule mtu aliyekuwa na mtungi, bakasema ya kwamba mumwambie ya kwamba Bwana anaomba nafasi ili tumwandalie Pasaka. Alikuwa hajatolewa, na ndio maana akaacha anatupatia njia, mtanikumbuka. Mtu kukumbuka mtu, hauwezi kumkumbuka kama ungali naye.
Sema mena. Kwa kukumbuka mtu hauwezi kukumbuka kama ungali naye. Utamkumbuka wakati amekwisha kutoka kwako. Sema mena. Yesu akupenda ya kwamba sisi tubakie katika hali ya pumbuwazi bila kuelewa. Hapana. Alipenda tuelewe kila kitu. Na sasa wewe umesema umemwamini. Yeye uliyemwamini haiko tena preza. Amekwisha kuenda, mbona umkumbuke? Na wakati unafika hapa unakumbuka. Sema mena. Unakumbuka nini? Mauti yake, jinsi alivyokufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini wewe zile etape zote ulishapita. Ulipita etape ya kuamini, kapita etape ya kubatizwa, unaruhusiwa. Lakini kufika hapa tena, we peke umejiwekea makala, we peke unajiwekea mpaka, haupende kukumbuka. Eske ulijua kile ambapo ulichokikiri? Eske unajua uamuzi ambapo uliochukua? Kwa sababu wanasema kwa uamuzi wako mwenyewe tumekubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haiko kwa uamuzi wa mchungaji, haiko kwa uamuzi ya wazee wa kanisa, haiko kwa ajili ya Wakristo wenzako, kwa uamuzi wako mwenyewe. Tuwe kama watu wenye kuwa wangwana, tuwe kama watu wenye kuwa na ufahamu. Tusikuwe na ufahamu wa kibinadamu, tuwe na ufahamu wa kiroho, kwa sababu ufahamu wa mwanadamu anafanya vitu asiyovijua, lakini mtu wa kiroho anajua kitu anachokijua. Yesu aliwaambia nini? Akasema mimi ninajua. Ndio aliambia makuhani, mimi ninajua kwenye nimetoka na ninajua kwenye niko ninaenda, lakini nyinyi hamjue, kwa sababu ni watu wa mwili. Mtu wa mwili ajue anapotoka na ajue anapokwenda, lakini sisi ba kiroho tunajua tunaenda wapi, tunaenda mbingu. Sema amena. Haleluya. Sasa wewe yenyewe inakupatia fursa ya kwenda mbingu, unakataa. Na Yesu alisema, mimi kama nimeshiriki na nyinyi, tena sitashiriki mpaka ile ya mbinguni. Sema amena. Sasa lakini anakuambia weye, ikiwa tutashiriki na weye ile ya mbinguni, inabidi kwanza uanzie hapa. Unakumbuka. Unakumbuka. Kunaweza kuwa ndugu yako ambapo ni rafiki yako ulipenda, lakini amesafiri katika nchi ya mbali. Lakini kuko wakati ambapo utamkumbuka. Na hivi ambapo runinga zilisha kuya, unaweza kumuita. Ah, fulani, muda wa siku nyingi ninakukumbuka. Na Yesu haiko tena. Yesu amekwisha kwenda. Amesema kila mnapokutana msikose kunikumbuka. Lakini kwa sababu umaskini wetu, jinsi ambapo wanatupatia programu hapa, siku ya kwanza tutakuwa hapa saa 1 na Bwana. Kama tungekuwa watu wenye kuwa na pesa tungekumbuka, kwa sababu ni agizo, kila mnapokutana mnikumbuke. Haleluya! Hapo inaonekana ya kwamba tuko hai, iko ndani yetu. Ndio agano ambapo tumefanya na Kristo. Lakini wewe umesahau agano ulilolifanya na yeye. Na sababu agano ulilolifanya.
Na damu yake haikumwangika. Ile wakati ambapo wako katika kile chumba cha juu ambapo iko anaandaa Pasaka, alisema maneno haya. Damu yake ilikuwa bado haijamwangika, lakini iko anawaambia, mnaona yale yenyewe niko ninafanya, mtaviona hapo mbele ambapo nitakapofanyika. Kwa saa hii niko ninawaonyesha ni mfano, lakini saa ingine huu usiku mtaviona iko wazi. Sema amena. Na Petro baliona yote ambapo ilipitika, walikuwa watu hawajaelewa. Na pale akaanza kuambia maneno, kasema hapa kuku mmoja wenu ambaye atakayenisaliti hapa. Wanafunzi wanaanza sema, Mungu wangu, ni mie, ni mie, ni mie, ni mie, ni mie. Katika meza ya Bwana kuna maneno mengi ambapo Yesu alisema, akawaambia watapiga mchungaji na nyinyi nyote mtakimbia. Lakini Petro anasema, Bwana, mimi siwezi. Petro mtu wa memoso alikuwa wajao, mimi siwezi. Akasema hata pahali pako mimi naweza kufa. Unaona huyu Petro, uache achiwe funguo. Kitu kenye kilikuwa kinafanya Petro hiyo, alikuwa bado hajaamini. Na ndivyo na wewe uko hapa haujaamini. Petro wakati aliamini, Petro lile neno alilolisema lilitimilika kwake. Sema mema. Lakini alikuwa bado hajaamini. Petro alikuwa bado hajaamini. Yesu akamwangalia, akamwambia Petro, unasema nini? Asema hata pahali pako mimi naweza kufa. Petro, esi unajua ya maneno yenyewe uko unayasema wewe? Jogoo kabla hajawika mara tatu utanikana. Utafanya nini? Utanikana Petro. Petro anaona Bwana wanamkamata. Jinsi anavyopigwa. Mama anakuya. Hawa mama, hawa wamama. Wamama walipewa neema, walipendwa na Yesu, na tena wao ya watu wa ajabu hao ndio walitisha Petro. Wamama tu, wamama ya hawa ya watu ya ajabu wamama, usiwaone vipi wale watu wako wa ajabu. Si nilikuona na wewe ulikuwa naye katika ile bustani. Nani? Mama, uko mazike mama. Sijua ule mtu. Petro hakuelewa atabitimiza namna gani. Na wewe umekwisha kubatizwa, na wewe umekwisha kuamini, lakini haujue jinsi unavyomkataa Kristo. Ni wakati wa meza ya Bwana, huku unamkana wewe, unamkana bila kujua. Petro hakujua nitamkana kwa njia gani, na wewe unamkana na kuna anayekuzuia. Uko na assurance yote, lakini unamkana bila kujua. Mtu wa kimwili. Petro nasema alikuwa ngali mtu wa kimwili. Mtu wa kimwili anakaa na Bwana. Sikujua. Na haya maneno umeyaona.
Mabinti wetu mnaona ya maneno kwa ajili ya kijana. Anasema nakupenda. Kisha na wewe unakubali. Upendo ambapo hauna woga. Upendo ambapo unaharibu. Upendo ambapo unafanya aibu. Upendo ambapo hauna woga. Kisha anakubebesha mimba. Unamwambia bwana ile siku angalia venyewe niko. Anasema hauna akili. Una kichaa. Anafanya nini? Anakukaa. Lakini alikuwa angali anakubembeleza, lakini anakukaa. Na wewe unakaa na Kristo bila kujua katika meza ya Bwana. Sema mena. Meza ya waamini. Tumeambia ni chakula cha waamini kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa ajili tulikombolewa, tulikombolewa. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, si damu ya nyama, damu ya zamani, damu ya mwana wa Mungu. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, si damu ya ng'ombe, damu ya zamani, damu ya mwana wa Mungu. Nimekombolewa. Hey Mungu, nimeokoka mimi, nimekombolewa. Sema amena. Hawezi kuokoka pasipo ukombozi. Inabidi ukombozi ufanyike kwako, na ukombozi wetu uko katika damu ya mwana wa Mungu. Damu, damu ya mwana wa Mungu, damu ya mwana wa Mungu. Lile neno alilolisema, neno litavaa likafanyika mwili. Ubinadamu na uungu viliunganika pamoja ndani yake. Yohana alielewa sana, Mtume Yohana, kwa ajili ya Yesu Kristo. Neno kufanyika mwili, ilibidi kuunganike ubinadamu na uungu, viliunganika. Vilipounganika pamoja ndani yake katika hali ya unyenyekevu. Meza ya Bwana ni unyenyekevu. Yeyote anakula meza ya Bwana, huyu ni mnyenyekevu. Lakini wewe umekataa kwa sababu wewe uko mkaramushi, wewe una kiburi. Akanyenyekea. Ndio tumesoma wa Filipi. Akachukua hata mauti ya msalaba. Sema mena. Meza ya Bwana ni unyenyekevu. Mtu anayenyenyekea, kwa sababu inasema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 anasema hivi, ujioje. Kujioja ni kuangalia, eske ndani mwangu hamuna kiburi? Eske ndani mwangu hamuna majivuno? Eske ndani mwangu hasira iko? Unanyenyekea. Ndio meza ya Bwana. Akanyenyekea, akakamata namna ya utumwa. Hakuna siku mtumwa ataweza inuka katika nyumba ya bwana wake. Akanyenyekea. Kunyenyekea kwake ilifanya ya kwamba ili Mungu apate kumwinua mno, akamkirimia jina linalopita majina yote. Sema amena. Kila ambaye anayenyenyekea Mungu atamuinua. Na kila ambaye kwa sababu haupende kunyenyekea, tutaona hapa, ninajua wote ambapo walibatizwa katika ile kanisa. Mimi nimefundisha wengi.
Ninawajua. Ndugu Patrick amefundisha wengi, Tresoro amefundisha wengi, lakini tutakuona unabana kukile kiti. Eske wametia msumari? Eske wakati balikufundisha balikuambia wakati ya meza ya Bwana itakapofika tuone ule unyenyekevu wako, kwa sababu mtu wa kwanza kuwa na unyenyekevu ni maiti. Sema amena. Haleluya! Mtu wa kwanza aliye na unyenyekevu ni maiti. Haleluya! Hata kama ulisema maneno ya kiburi lakini mbele ya mauti utanyenyekea. Hata ulikuwa ngambe, mbele ya mauti utanyenyekea. Haleluya! Nani mwenye atatembea hivi mbele ya mauti? Kifua hivi. Nani? Utaregea tu. Hata ulikuwa unakuya kule na vituku vituku kuona serikali iko inakuya, unaangalia na mie kesho nitakuwa kama huyu. Haleluya! Aha, inanyenyekea maiti ya Kristo. Hiyo ni maiti ya Kristo. Haleluya, amen. Ah, mauti ya Kristo. Alikuwa akisema, huu ni mfano wa mwili wangu uliovunjika kwa ajili yenu. Kula mkate ni ukumbusho, ukumbuka kufa kwake kwa upatanisho wetu. Wakati tunapokula mkate tunakumbuka kifo chake. Ninaanza kuona nilipatanishwa na nani? Na Mungu. Na kati ya mwanadamu na Mungu kulikuwa uadui, lakini Yesu akakuja msalaba, akatia kilalo, tukapita. Biblia inasema ya kwamba mimi ambapo sikukuwa taifa, amenifanya niwe taifa. Sasa wewe unakimbia, ni kusema hujapatanishwa. Kama utakaa kukiti, ni kusema hujapatanishwa. Kupatanishwa yetu haitaanzia mbinguni. Kupatanishwa yetu inaanzia hapa. We mwenyewe unabana kiti, si useme si wazee viko hapa, tengeneza tu, ukiri kwa kinywa chako tu, na ukuye ujipatanishe na Mungu. Kama umekiri, umefunguliwa. Kukiri, kwa kukiri mtu anapata nini? Kukiri, kuna maneno mawili imesemeka katika kitabu cha Warumi sura ya 10, ukianza ule mstari wa 8, tusomee haraka pa mstari wa 8, utaona kuna maneno mawili naleta wokovu katika kukiri. Usitoroke toroke, na wewe ulifanya uamuzi.
Warumi sura 10 mstari wa 8
Unashuka.
inasema hivi: lakini inasema nini?
Lakini nasema nini?
Neno ni karibu nawe,
Neno liko karibu na wewe, ndio neno la ufungulivu, hii meza ya Bwana hii.
hata katika kinywa chako
Katika kinywa chako ndio lile neno liko la ufungulivu,
na katika moyo wako,
na katika moyo wako
ndilo neno la imani tunalolihubiri.
ndio neno ninahubiri. Hili neno liko wapi? Liko karibu na wewe. Meza ya Bwana kwa siku ya leo iko karibu na wewe. Kuanza mwezi mzima, Sasa tumeweka karibu na wewe, na ukiri katika kinywa chako neno la imani, nimepatanishwa na yeye, inabidi nile meza ya Bwana. Sema amena.
Amen.
Lakini wewe imani yako iko inakwambia hapana, mimi siyapatanishwa. Ubane pale kukiti chako. Twende.
Na tena kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utaokolewa.
Ndio kuna Tunaona ndio neno wokovu. Lakini wewe huku unashindwa kukiri na liko wazee biko hapa ukiri lenye ulifanya. Kama ulikombolewa, kama ulipata wokovu, kwa sababu inatoka ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako umepatanishwa. Aliongeza kusema na mapendo na huruma kwa kunikumbuka mimi. Ili neno Yesu iko na Petro pale, iko anasema kwa moyo wa upendo, niliwapenda hata kipeo. Anawapenda, anasema kwa huruma, ninawasihi Petro kila wakati mnapokutana kujua kama unanipenda Petro. Petro, kama unanipenda usikose kufanya upatanisho wa mimi na wewe. Unikumbuke, unikumbuke Baba. Haleluya. Hii ndio yenyewe inakukumbusha hii. Haleluya. Vivyo hivyo Bwana Yesu alitwaa kikombe nyuma ya kula karamu ya Pasaka akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mara mnywapo kwa ukumbusho wangu. Unakataa kukumbuka Kristo, ubane kukili kiti, kwa sababu ninajua kuko kolo ambapo wamekutia. Na wewe ulibatizwa, na wewe uliamini, lakini kuko kolo iko pale. Haujatoka katika zile nguvu za shetani ambapo anakufunga. Ndio kinafanya wewe uikale pale. Na Yesu yuko anapenda akati zile nguvu. Ukumbusho wa Bwana ulisimamishwa mara moja nyuma ya karamu ya Pasaka. Kwa sababu hii tunasoma Bwana Yesu alitwaa kikombe nyuma ya kula. Juu ya kikombe alisema, kikombe hiki ni agano jipya. Tunaagana, tunataka kuagana na Kristo katika damu yangu. Ili neno tumeanza na Pasaka ya wana wa Israeli. Neno agano jipya lilianza na wana wa Israeli. Katika kitabu cha Yeremia sura 31 mstari wa 31 hadi na 4 utaona ile agano ambaye Mungu amesema. Lile agano la kwanza ambapo tumesema alipita juu, lile lilivunjika. Lakini hii ni la pili. Mungu anasema nilifanya agano na baba zenu, ile agano likavunjika. Juu ya nini lilivunjika? Usikie hapo. Mungu katika hili neno la Yeremia anasema mimi nilikuwa mume kwenu. Na Yesu naye anajiita nani? Ni bwana harusi wetu. Lakini Israeli akafanya divorce.
Tusomee ule mstari, tusomee, usome haraka pale.
Yeremia 31,
Tuone kama alikuwa mume.
31.
Israeli ni mke wa Mungu.
Angalia, siku zinakuja, anasema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, lile agano langu walilolivunja, hata mimi nikiwa Bwana wao, anasema Bwana.
Ya. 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 Mimi nilikuwa Bwana. Huyu amesema Bwana, lakini yangu inasema mimi nilikuwa mume kwa Israeli, lakini Israeli amejirévolter. Na wewe ndio vyenyewe uko unajirévolter. Eske unadhani utakuwa bibi harusi? Aha. Na wewe unafanya ile, umelomba talaka wewe. Nani aliyokupatia? Ni wewe peke. Haiko mzazi, mtoto akienda kubunyumba, kama kuna wazazi 1000, mwenye anaweza kuambia binti wake ulombe talaka utoke mwa ile nyumba. Kwa 1000 kunaweza kuwa 10. Lakini wewe peke ndio uko nalomba hii talaka hapa na Yesu. Na Yesu amesema tunafanya agano na wewe. Unataka kwenda wapi? Utalomba na wewe. Haiko bwana harusi wako. Utalomba, tutaona saa hii tu. Saa hii tu, saa hii, saa hii. Tutaona saa hii. Hapo. Na wewe unalomba talaka. Mume. Yesu anasema ya kwamba yeye amekuwa bwana harusi. Huyu bwana harusi atakamilika ni wakati ambapo kinachotupatanisha yeye iko mbinguni, lakini wakati tunakula meza ya Bwana tunaungana na yeye. Sema amena. Haleluya. Amena. Mungu alibariki neno lake.
Amen.